Kwanza sisi kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tumefurahia usajili huo, sababu tulikuwa tunatarajia kupata wachezaji wazuri na wakubwa kwa wakati huu, na Engineer Hersi amefanya surprise kutokana na hamna mshabiki yoyote au mchambuzi alikuwa anawafahamu wale wachezaji. Kwa hiyo ukianzia striker, sijui kaje kwa winga, wote ni wachezaji wazuri ambao sisi wenyewe kama mashabiki tumeridhika nao kwa sasa hivi, tumewakubali na mashabiki wote tumewakubali wachezaji. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama mashabiki ni kuwasupport wachezaji, kuwatia nguvu, ligi zikianza wafanye vizuri.
Tumekuwa tukiona kwa misimu kadhaa iliyopita wachezaji tetesi huanza kuvuma, na kubwa zaidi wachezaji ambao huwa wanahusishwa huwa tunawafahamu. Pengine hii wachezaji kuletwa ambao hata historia zao pengine ni mpaka uende kwenye Google, haikushtui kwa namna nyingine?
Hapana, haiwezi kutushtua kwa sababu hiyo ndo maana halisi ya klabu kubwa. Klabu kubwa haiwezi kuwa na mambo yako na yaweka wazi. Ndio maana ili ufanikiwe mambo yako lazima yawe ya siri kidogo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa mambo lazima yawe ya siri. Kwa hiyo uongozi wa Yanga walichokifanya ukiongozwa na rais, makamu wa rais na viongozi wengine wote kwenye klabu, nadhani wametumia mbinu kubwa na nzuri sana kwa walichokifanya. Wachezaji wamewafanya kwa siri. Kwa hiyo wamekuja kutufanyia surprise sisi mashabiki, tusikia sijui Girimugisha anakuja, tumesikia sijui Shalulile, wale ambao hatujawatarajia kabisa.
Lakini wawili bado hawajatambulishwa.
Wawili bado tunawasubiria, lakini hao waliotambulishwa mimi nimefurahia zaidi kuliko na wale ambao tulikuwa tumeshatajiwa sijui Girimugisha, Shalulile, kwa sababu ni wachezaji ambao tumeshawawekea matumaini kabla hawajafika. Tumeshawapa magoli hawajafika, tumeshawapa assist bado hawajafika. Kwa hiyo nadhani hata zile sajili zingefanyika mimi nisingezifurahia kiasi hicho, kwa sababu kama vile zingekuja kutupoteza kidogo. Wachezaji wangekuja na pressure kubwa kutokana na wachezaji, mashabiki walikuwa na imani kubwa na wao, alafu dakika za mwisho wangekuja kufanya vibaya kwenye klabu, tungerudi tena kulaumu uongozi. Kwa hiyo sio jambo zuri. Kwa hiyo alichokifanya kama uongozi wa Young Africa, mimi nawapongeza sana.
Na wa mashabiki wengi wa Simba wanazungumzia usajili huu, hasa hasa yule mwenye asili ya Uarabu. Wengi wanasema Young Africans haijasajili wachezaji bali imesajili wauza mafuta.
Hapana, sisi tumemsajili Karim Benzema. Kwa hiyo ni Karim Benzema eh. Kwa hiyo Karim Benzema anaanza tarehe Agosti 12 pale. Ataanza kunyanyua mikono kwa sababu yule Karim Benzema ana hasira sana. Yaani ameonyeshwa mastika wa Yanga wote waliopita. Yaani baada ya kuona takwimu zilizopita amelia kwa uchungu mkubwa sana. Kwa hiyo kuanzia Agosti 12 Karim Benzema atafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo wana Yanga na wao nawaambia wasubiri tu, furaha yao iko njiani.
Kuna kanuni zinasema kwamba wachezaji wasajiliwe 12, na kama unavyofahamu msimu uliopita ni kama Young Africans mlifeli kiasi kikubwa zaidi kwenye kusajili wa wachezaji wa kigeni, na tulitarajia pengine kungekuwa na usajili mkubwa zaidi, lakini umekuwa pungufu, haujaenda na matarajio ambayo tulitarajia, pengine usajili ungefanywa wa wachezaji wengi zaidi. Pengine hii inaashiria kwamba hata hawa waliopo wanaweza pia kuendelea na kwa msimu huu mpya.
Kwanza Young Africa haijasajili wachezaji waliofeli. Wachezaji walisajiliwa wazuri.
Akina Balakonte wako wapi? Akina Doumbia?
Yani Engineer Hersi alileta wachezaji walikuwa wametoka na performance nzuri na uwezo wao mzuri. Wamefika kwenye klabu hawakuonyesha performance kwa asilimia 100, ila sio kwamba walifeli, hawakuonyesha performance yao kwa asilimia 100. Ndio maana uongozi ukakaa chini ukatafakari, ukaona sasa hichi kipindi cha dirisha la usajili kuna marekebisho kadhaa tunatakiwa tuyafanye. Kwenye marekebisho yao katika wachezaji wa kigeni, wameona wachezaji saba wanastahili. Na jana tumeshatambulisha watatu, wamebaki wawili. Kwa hiyo mimi naamini hao waliosajiliwa watafanya vizuri kuliko wale waliopita tuliowasajili kipindi cha nyuma.
Akina AI.
Achana na wale kina AI, tunakuja na new sasa hivi ni what player. Kama what player watafanya vizuri sana.
What a player.
Kwa hiyo wana Yanga wao wajiandae kupokea burudani kubwa zaidi ya msimu uliopita. Yaani tumepata wachezaji wazuri sana wa kimataifa.
Namna ambavyo wamesajiliwa, pengine tutarajie wakiingia kwenye mfumo ama wakaleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa uharaka zaidi.
Kazi yetu si ni kuwasupport. Sisi kazi yetu ni kuwasupport. Hatuwezi tukawatolea maneno. Hatuwezi tukawatolea maneno. Kazi yetu si ni kuwasupport wachezaji. Kwa hiyo Young Africa imefanya usajili. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama, kazi yetu ni kulipia ada zetu za klabu na kusupport uongozi. Kwa hiyo uongozi kwa asilimia 100 sisi tuna imani nao na wachezaji tuliowaletea. Kwa hiyo wachezaji sisi tunawatakia kila la heri katika msimu mpya wafanye vizuri.
Unaona wakiingia kwenye mfumo haraka?
Asilimia 100 naamini kabisa na waona wataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo naamini top scorer wa msimu huu ni yule Karim Benzema pale. Mrisi wa Pacome tumempata mapema kabisa kabla ligi haijaanza.
Nani? Nani?
Zokwena. Kwa hiyo mrisi wake tumempata mapema kabisa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga watulie, waache pressure, wasipambazwe na maneno ya watu. Sijui Yanga Africa imemleta nani? Yanga Africa sijui imeokota wachezaji. Hapana, sisi tunafanya scouting nzuri ya klabu. Ndio maana wachezaji wetu tumeona wamekuja wachezaji wazuri na wa viwango kabisa.
Namna ambavyo mmefanya usajili huu na matarajio makubwa, pengine huu usajili ni kwa ajili ya NBC ama tutarajie yakifanyika makubwa zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League? Kumbuka mnashiriki hivi.
Kwanza sisi Kwanza sisi kwenye ligi ya NBC hatuna mpinzani, umeona? Kwa hiyo sisi wachezaji tu
Mmekuwa mkifanya vizuri lakini kimataifa hatuwaoni.
Ehe, ndio nimekwambia sisi kwenye ligi kuu hatuna mpinzani. Kwa hiyo wale wachezaji asilimia 95 wameletwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Ndio maana kama jana ulimsikiza rais wa klabu amekwambia wachezaji wote tuliowasajili, wale dhumuni letu ni kutufikisha hatua ya robo finali, sababu ndio malengo yetu msimu huu. Msimu uliopita malengo yetu yalikuwa kufika makundi na tukaishia pale pale, lakini safari hii rais wa klabu ametuambia malengo yetu sisi kama klabu ni kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini kwa usajili tuliofanya na wachezaji wawili ambao wamebakia, kwa asilimia 100 tutafika robo finali au tunaweza tukafika hata nusu finali.
Kwa hiyo unaunga mkono kwamba Simba imekuwa ikifanya vizuri kimataifa kwa maana ya sasa hivi malengo yao, ukimuuliza kila shabiki wa Simba atakwambia ni kufika nusu fainali na si kuishia makundi ama robo fainali.
Wao walikuwa na mwenendo mzuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wakisema mwenendo wao ni kufika nusu finali, sisi tunaona ni sawa, kwa sababu wao walitutangulia kidogo kwenye michuano ya kimataifa, walikuwa na mwenendo mzuri. Kutokana na sisi tulikuwa hatuna uongozi bora. Hatujapata kina Engineer, si hatujapata kina Arafat, hatujapata wasemaji kama kina Ali Kamwe, lakini sasa hivi tumeshapata uongozi. Naamini Young Africa malengo yao ya kufika robo finali yatakuwepo, na sisi wakati wetu wa kufika kwa nusu finali na sisi pia utafika. Yeah.
E bwana, kabla ya kutambulishwa kwa wachezaji, Ali Shabani Kamwe alitufungulia kodi, na kama ulipita kwenye Instagram yake, namna ambavyo aliweka pale, alitaja kwamba Simba wanasikilizia ni namna gani ambavyo Young Africans watatambulisha wachezaji wao, na hasa zaidi ni mshambuliaji, kuweza kuonyesha kwamba aidha wambakishe Jibri Kasali ama waendelee kumtafutia mbadala wake. Pengine tutarajie pengine wakiletwa zaidi. Na kumbuka kauli ya engineer alisema kwamba wapo wawili ambao watakuwa wachezaji ambao sio wa kawaida.
Wachezaji waliobakia wawili sio wa kawaida. Na Simba jana baada ya kusikia ule usajili, wao wenyewe wameingia sokoni kuanza kutafuta goalkeeper mwingine kabisa. Wameingia sokoni kutafuta goalkeeper mwingine kabisa. Sababu kumzuia Karim Benzema ni shughuli kweli kweli. Kwa mtu alivyoshiba kama John Cena yule, kumzuia sio kazi rahisi. Kwa hiyo naamini huu usajili tuliofanya, wale wakina Rushine De Reuck kama walikula nyasi kwa Alani Okello yule mwenye mwili ule, asia wajipange. Safari hii tunakuja kivingine. Yaani safari si hatuchekeshi. Tulipokuwa tunasema mwakani tena, tulikuwa tunamaanisha, tulikuwa hatusemi ili watu wafurahi. Tulisema mwakani tena, tulikuwa tupo serious na ambacho tunakiongea.
Zile tetesi za Girimugisha, Shalulile zife sasa hivi.
Zile ni za kina Nancy Raphael zile, sio tetesi za za uongozi.
Yumo na Ali Shabani Kamwe. Yumo.
Zile ni kuwafurahisha tu mashabiki mtandaoni na wao. Ndo mpira wetu wa Bongo ulivyo. Kwa sasa sijui Girimugisha, Shalulile, unaweza kusikia hata Yanga anamtaka mchezaji ambaye hujai kumtarajia kabisa, sio hata wa ligi, unajua kabisa hawezi kumpata mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama Yanga siamini kama uongozi wa Yanga huyo Girimugisha na Shalulile wapo kwenye mipango yao, sio kweli. Sio kweli, wako kwenye mipango yao kabisa. Uongozi wa Yanga, wachezaji walikuwa kwenye mipango yao wote wametangaza jana na wamebaki wawili.
Namna ambavyo umeutazama usajili ambao wanaendelea kuwatambulisha wasajili wa kigeni kwa upande wa mtani wako, kwa namna nyingine haukushtui pengine last?
Hapana, huwezi kutushtua kwa sababu hata sisi wenyewe tunasajili wachezaji wazuri. Unakuta tunasajili wachezaji ambao watu hawaelewi, wachezaji ambao hawaeleweki. Nikisema kweli wenzetu wanafanya usajili mzuri lakini sisi tunaokota okota. Lakini Engineer Hersi amefanya scouting ya muda mrefu. Kwa hiyo ule ukimya wa Engineer Hersi sio wenyewe wanaogopa. Engineer Hersi amepotea karibu mwezi mzima hajulikani alipo. Wao wenyewe lazima waogope. Kwa hiyo scouting iliyofanyika kwa Young Africa sisi tunaiamini. Na wachezaji waliokuja asilimia 100 sisi tunawaamini na tutawasupport kama mashabiki.
Wametambulisha kina Keletso, kina Doumbia.
Tumewaona lakini ni wachezaji wa kawaida bado kwetu. Lakini na tusubiri tucheze, tusiseme tu ni wa kawaida, tusubiri na wacheze na wa kwetu wacheze. Sababu naweza nikasema ni wa kawaida, ligi ikaanza wao wakafanya vizuri kuliko wa kwetu. Kwa hiyo tusubiri ligi ianze kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi hamwezi mkaongea mkamaliza maneno.
Hatuwezi tukamaliza. Tusubiri kwanza Agosti 12 ikifika, tukikutana pale, sababu kila mmoja atakuwa na ya moyoni kwa mwenzake.
Zile kitu umezionaje? Last.
Nzuri sana, nzuri sana. Lakini sisi juu sasa hivi tunataka tutengeneze jezi ambazo zitatambulishwa sasa hivi zitakuwa ni za historia kwa sababu zitengenezewe nchini hapa. Kwa hiyo kila shabiki wa Yanga Lakini zitatengenezwa nchini hapa hapa.
Lakini mzabuni yule yule.
Sababu jezi nataka kuitambulisha sasa hivi, nataka itumike FIFA huko. Watu wanaitumia FIFA huko. Nataka kutangaza jezi ambayo ni kali sana. Yaani hata wewe mwandishi mwenyewe utakiwa kuikosa hiyo jezi. Yaani shabiki, mwanachama, mtu yeyote, hata shabiki wa Simba hatakiwi kuikosa hiyo jezi. Yaani shabiki yoyote haruhusiwi kuikosa jezi ya Yanga.
Na wenzenu wametoa pia.
Wametoa lakini za kwao hazijazivutia zile. Mpaka utumie Snapchat ndio unaziona ni nzuri. Mpaka utumie Snapchat jezi zao ndio nzuri.
Lakini wengi wamezisifia wakasema kwamba ni nzuri.
Ukitumia Snapchat ni nzuri. Ila ukikutana na mtu ameivaa hivi, huwezi kuona uzuri wake kabisa. Labda mtu ambaye anatumia Snapchat utaona hii kweli nzuri. Ila ukikutana nao live utaamini jezi yao ya kawaida sana.
Wakati wakifanya branding zao tofauti tofauti kuelekea Simba Day, hatimaye pia na hapo jana tarehe rasmi imetangazwa ya kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi itafanyika tarehe 9 na uwanja ule ule wa Uhuru. Na uwanja huu ikumbukwe kwamba mnakwenda kuutumia pamoja na Simba kwenye msimu mpya 2026 2027. Hii haikutishi kutumia uwanja mmoja na Simba?
Haiwezi kututisha kwa sababu ndio maana wao walikuja KMC pale tukawapokea, tukaanza nao shughuli mwanzo mwisho, piga ni kupiga, wao wanacheza sisi tunacheza, lakini mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Kwa hiyo sisi tulikuwa na kisu kikali tumekula nyama. Kwa hiyo na hapa tena wa kwanza kuondoka anajijua ni nani. Kwa hiyo hapa hawana muda, tutakuja wote, ila kuna mmoja lazima ataondoka wa kwanza na anajijua, hamna haja ya kumtajia, mwenyewe anajijua kwamba sisi lazima tuondoke wa kwanza.
mapema,
Kwa hiyo wale wakuli Samuel wale hawana muda, watarudi walipotoka.
Kwa kumalizia sasa, neno la mwisho, pengine unawaambia nini wachezaji hawa wa kigeni ambao wametua, changamoto ambazo pengine wanaweza kukumbana nazo kuelekea katika msimu huu? Kumbuka ni wageni na wamekuja kwenye ligi ambayo mashabiki wanakuwa na kasi ya moto kweli kweli, pindi ambapo pale hawapati yale matarajio ambao waliyategemea.
Cha kwanza wasifocus sana na kuwasikiliza mashabiki na wasifocus kuwasikiliza sijui mchambuzi huyu anachambua hichi, mchambuzi huyu anaongea hichi. Kwa hiyo wasi watu wa kufocus na mitandao zaidi, wao wafocus na kocha na uongozi wa klabu. Lazima watafanya vizuri inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Last born, kwema?
Salama kabisa.
Bwana, majira ya saa 5 kamili za usiku hapo tumeshuhudia live ya kibabe kabisa kutoka katika uongozi wako wa Young Africans, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuwatambulisha wachezaji wa kigeni ambao idadi ni watambulishwe watano, lakini engineer ameanza nao watatu. Wa kwanza ni Hussein kutokea pale Zambia MVP, pamoja na Alberto Tedo Ibrahim Toure. Pengine usajili huu kwa namna fulani umeshtua ama umeupokeaje pia kimbinu?